Maisha ya kila mwanadamu huzingirwa na vichungu na vitamu. Wasemao husema kwamba maisha ni njia panda, kuna kupanda na kushuka. Kutana na John Nderitu, mwanamume mwenye umri wa makamo na ambaye kwa zaidi ya miaka 7 alizuiliwa rumande kwa tuhuma za mauaji, lakini baadaye akaachiliwa kwa ukosefu wa ushahidi. Ni katika makala ya Dunia ya Pili, runinga ya TV47, ukisimuliwa nami Wambugu Yusuf. Hujambo na karibu. Vurugu zilizuka jioni hiyo. Vurugu za majirani zilizokuwa karibu na nyumbani pa kina John Nderitu na ambazo zilimwalika kwenda kushuhudia. Vurugu zikazaa vita, navyo vita vikazaa mauti. Mauti ambayo yangetia maisha ya Nderitu giza kwa kuzuiliwa rumande kwa zaidi ya miaka 7. Kwa jicho angavu na sikio sikivu, tulivuka milima na mabonde hadi katika kijiji cha Gathanga, kaunti ya Kiambu, ili kukusimulia yaliyojiri jioni hiyo. Migogoro na migongano baina ya familia husika ikizozania shamba ndicho kilichokuwa chanzo cha masaibu ya Nderitu. Anadai kwamba ndugu hao wawili wa kambo walikosa kuafikiana pale ambapo mmoja wao alitaka kuuza kipande cha ardhi kilichomilikiwa na baba yao.
Naweza kumbuka hiyo miaka karibu 10 hivi iliyopita, kwa 2006 September 11, kuna neighbors wangu waliletana, walikuwa na balaa juu ya shamba. Mmoja asema iuzwe, mwingine asema isiuzwe, na ikawa sasa ni furugu. Ikawa ni furugu, hao watu ikawa hasikizani kabisa, ikawa sasa ni vita. Watoto na mababa zao na watoto wa ndugu yake na watoto zao wakaanza tu vita, kupigana pigana, wakaingia mpaka kwa boma ya kwetu.
Na ndipo vurugu zikazuka. Vurugu zikazaa vita, navyo vita vikazaa mauti. Mauti ambayo kwa mujibu wa Nderitu yalifanyika langoni pao baada ya msukumano wa ndugu hao wawili kulivunja lango lao. Hata hivyo, Nderitu hakuweza kutueleza haswa jinsi mauaji yalivyotekelezwa, kwani giza lilikuwa limekwisha ingia. Hali kadhalika anadai kwamba maji yalipozidi unga, yeye aliondokea eneo la hatari, lakini anakumbuka akiwafokea na kuwataka watoe vurugu kwao nyumbani.
Hiyo jioni kama nimepumzika kwa boma yetu huko, nisikia tu furugu furugu, oni kubwa, na kutokea hapo nikasikia sasa ameanza kupigana. Ile kupigana kwao ilikuwa ni hao madugu wawili na watoto wao. Sasa ikafika mahali nikasikia nduru imezidi zaidi. Sasa ile kutokea karibu na wao nikaona mwingine amefuja geti ya kwetu ameingia. Sasa hapo niliongea nikamwambia tokeni kwetu nendeni mkapigania na huko. Hiyo ndio nilidhani waliliweka ndani. Kwa hiyo
Pale nyumbani, japo sasa ni mahame, Nderitu anatuelekeza na kutuonyesha mahali alipouliwa mwenda zake na pia shamba lililokuwa likizozaniwa. Yamkini muhini na muhiniwa njia yao ni moja, kwani kwa sasa shamba hili linamilikiwa na mtu mwingine aliyeuziwa. Je, iwapo giza lilikuwa limetanda jioni hiyo, ni vipi ambavyo alijua eneo la hatari?
ilikuwa makelele mingi sana, na kama ungeniruhusu ningekuonyesha hii mazingira hapa nyumbani, hapa ni nyumbani, nikuonyeshe vile kulikuwa hiyo siku. Kulikuwa na drum, ndio mtu kanyaga drum ukikatakata fence. Kwa hivyo niliweza kuona pande nyingine ya barabara. Naweza kuonyesha kama niruhusu kuonyesha sasa scene yenyewe, scene hasa mahali kulikuwa kunapiganiwa.
Mtazamaji, hapa ndipo langoni pa nyumbani kwa akina Nderitu. Anatuelekeza sasa kutuonyesha mahali ambapo vurugu zilizuka jioni hiyo. Hali kadhalika atatuonyesha yale mashamba ambayo yalikuwa yanazozaniwa na ndugu hao wawili.
Sasa shamba yenyewe hii yenye ilikuwa inaleta mzozo ni hii na ile. Sasa unaona ile nyumba iko na mabati ya red, hiyo ndio ya marehemu. Msaki wa kwanza alikuwa anaishi hapa lakini aliuza. Hakuna mmoja hata huyo huishi hapa. Wote walihamaga, huyo alikufa, huyo hii shamba ingine akahama. Sasa hakuna mtu ambaye alirithi. Wakati nikiwa pande wa ndani pale, nimekwambia tayari nilikuwa na katakata hii fence, hii fence. Kwa hivyo kulikuwa na drum pale, nikanyanga ndio nione pande nyingine ya barabara. Sasa ile kuona pande nyingine ya barabara niliona mmoja wao amepushiwa sasa, kupushiana mpaka pale kwa ile gate. Ile gate wakati walipiga ikaanguka huko, na yeye marehemu nadhani alianguka hapo, juu kulikuwa na damu mingi sana. Kulingana na venye niliona damu ilikuwa mingi hapa hapa. Nadhani aliangukia hapa juu. Kale kageti kadogo kale kalianguka huko. Lakini hapa kulikuwa na damu mingi sana. Hii gate ungeiguza ilikuwa imejaa damu mingi sana. Mingi, lakini ile venye najua marehemu alianguka mahali hapa kulikuwa na damu mingi sana. Kwanza ile kona ile.
Kesho yake Nderitu pamoja na washukiwa wengine wawili walitiwa nguvuni na maafisa wa polisi na kupelekwa kituoni ambapo waliandikisha taarifa. Alitakiwa kueleza alichofahamu kuhusu mauaji yaliyotokea kwao nyumbani. Japo aliachiliwa huru, uhuru wake ulikuwa wa majuma mawili tu, kwani alitiwa nguvuni upya. Yakini mtego wa panya huwanasa waliokuwamo na wasiokuwamo. Hapa ndipo giza lilipozuka, giza la kaniki, giza lililouzimba mwanga wa ukweli na kumsababishia Nderitu maudhiko na masikitiko makuu.
Siku yenye iliyofuata, askari walikuja wakanishika, wakaniambia nataka niwasaidie na information yoyote. Lakini mimi kwangu sikuwa na information juu hakukuwa na stima huku, kulikuwa tu giza. Singeweza kusema ni nani alifanya hiyo kitendo. Though nilijua marehemu amekufa na mwenye alikuwa anapigana naye ni ndugu yake. Kwa hivyo mentally nilijua pengine huyu brother yake ama watoto wa brother yake pengine ndio wamemkatakata akawa ni hivyo.
Alitiwa rumande pamoja na washukiwa wengine wawili akiwemo nduguye mwenda zake na mwanawe. Juhudi za polisi za kusaka ushahidi zikachukua miaka na mikaka. Kwa zaidi ya miaka 7 wakawa rumande huku wakifikishwa mahakamani mara moja moja. Je, ni yapi makuu yaliyotukia wakiwa huko rumande? Na je, polisi waliweza kupata ushahidi wowote kumhusisha Nderitu na mauaji hayo?
Wengine walijipeleka police station. Kama niseme mshukiwa kwanza alijipeleka police station. Mshukiwa wa pili pia alijipeleka police station usiku huo hiyo kitendo. Lakini mimi nilikaa, nilienda nikatembea, nikaenda mpaka kapata kibarua pahali kunaitwa Masai Mara, nikarudi. Kurudi tu siku mbili tu nikashikwa tena, nikaambiwa kuna mahali siku sign. Ati kwa statement yangu siku sign, lakini kwenda nikafungua. Following day nikapelekwa kwa Dr. Kamau, naitwa police psychiatrist. Kukaa siku kadhaa nikapelekwa kotini, nikaambiwa ni plea, nikaambiwa kuna wengine nitashikanishwa nao after 14 days. Kurudi sasa ikawa ni hivyo, tukaa tuko watatu, mimi nilikuwa bado kesi kwa hiyo kesi. Sasa ndio kesi ikaanza, tulikaa kama miezi 9 ama mwaka mmoja kabla kesi kuanza. Sasa hiyo kesi kuanza ni kupumzika jela, unakaa unachoka, Unashindwa namna gani maisha. Ni safari ndefu wenyewe, ni safari isiyo uwezi hata jua utasema kitu gani juu ya jela. Sio pahali pazuri. Venye nilipitiaga nikiwa rumande, sijui kama naweza taka tena kuishi hiyo maisha. Ni mbaya sana tu. Kile kitu ya kuuma juu ya kupanga pangwa, hujazoea kupangwa, unahesabiwa, hujazoea kuhesabiwa wewe. Chakula ni moja, ugali haijaiva, iko na mchanga, maharagwe iko na magandi, maji hata huwezi elewa ni maji aina gani. Ukienda kulala ulali juu chawa mingi. Yaani pale maisha ya rumande sio maisha mtu anaweza tamani ati yaishi, ni maisha mbaya tu sana. Hata kupeleka mtu rumande, afadhali muue mtu, kusema kweli. Afadhali muue mtu ama wachane na mtu aende zake. Juu sasa kupeleka mtu mahali pale, mtu upata let's say magonjwa zingine hata huwezi elewa, kama miguu, una nguvu mikono, psychology hauko poa, hauwezi, you can't decide your own. Umezoea, can you imagine umezoea kupewa for the last 7 years unapewa, uendage job, unashikana tu, mwili yako inashikana tu, na ile kitu serikali inakupea mingi ni magadi.
Maisha ya rumande yalimlemea sana Nderitu. Anasema kwamba alikereka sana moyoni kwa kupitia magumu hayo pasipo kutenda kosa lolote. Na kutia msumari moto juu ya kidonda, Nderitu anatudokezea kwamba kwa wakati fulani mshukiwa wa kwanza na ambaye ni ndugu wa mwenda zake ambaye walikuwa pamoja rumande alikiri kuhusika na mauaji hayo.
Ali confess huyu first accused, ninakumbuka mzuri sana akiconfess, akijaribu kuonyesha mimi sikukua. Akaconfess akasema yeye mwenyewe ndiye alimdunga ndugu yake kwa sababu ndugu yake alitaka kufanya kama ana control vitu zake, other niseme kitu kama property zake. Akasema yes, he's my brother but from another mother, he can't control my properties. Na ilikuwa ni hivyo.